Mtazamaji wa Umoja TV, na hii hapa ni exclusive interview, tumekutana na Dogo Janja kutoka Ngarenaro Republic. Mambo vipi mzee?
Fresh buda.
Kama kawa.
Mungu ni mwema.
E bana, leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuanza hii safari ya kupanda mlima Kilimanjaro. Una kipi cha kuzungumza mzee?
Kwanza kikubwa ni nimefurahi kuwa sehemu ya hii shughuli na matarajio yangu hata mimi pia ni kufika pale kileleni. Tunakuza utalii wa ndani. Tunafurahi kwa wizara kuweza kutoa fursa kama hii kwa watu maarufu kuweza nao kupanda, kwa sababu sisi ni watu ambao tunadharau sana vitu, lakini tumepata ushawishi na mpaka tumeweza kuwa hapa. Kwa hiyo pia tunatamani utalii uongezeke, kama walikuwa wanakuja watu 50,000 basi tupate watu milioni 2, milioni 3. Yeah.
Kwa mara ngapi unapanda mlima mzee? Ndio mara ya kwanza hii au kushapanda tena?
Nimepanda mara tatu, hii ni ya nne sasa hii.
Mlima Kilimanjaro au?
Yeah.
Okay, na sasa hivi labda matarajio yako unataka kupanda mpaka wapi?
Nitapoishia, nitapochoka. Unajua nimeweza kupanda, nimepanda huu mlima nikiwa mdogo mdogo, kabla kidogo kwa misuli na nguvu, sasa hii imelegea legea na legezwe na kwa hiyo tutaangalia tutapofikia.
Kipindi unapanda
Lakini lengo ni kufika kileleni.
Kipindi unapanda ulikuwa bado hujawa star au tayari ushakuwa star na ukapanda?
Sikuwa star.
Na ulipanda kwa issue gani?
Mara kwanza nilienda na shule, mara pili nilienda na Compassion, mara ya tatu nilienda na sekondari.
Okay, tupe experience kidogo kwa wale ambao hawajawahi kupanda na wanaitazama Umoja TV pia kwa wale ambao ushapanda.
Ni nyepesi tu, ila hali ya hewa pia ikikukubali huko juu. Yeah.
Tuna mpango gani mwaka huu hapa 2019 Dogo Janja? Kuna project yoyote ambayo tunaitegemea kwa kipindi hichi?
Nadhani kazi zinakuja. Yeah.
Kuna baadhi tushaona sasa hivi baadhi ya wasanii wengi ambao wana majina sasa hivi wanajaribu kutengeneza wasanii wao. Dogo Janja, una mpango wa kutengeneza wasanii wako sasa hivi?
Bado mimi mwenyewe najijenga. Yeah.
Okay, mwaka 2019 ni mwaka umekuwa mwaka wa aina gani kwa Dogo Janja?
Ni mwaka mzuri tu, ni mwaka wangu wa amani na furaha. Yeah. Mafanikio. Mungu ni mwema.
Au sio? Pamoja sana.
Hamna noma chief.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.